Ndani ya kitabu kinachoitwa Simtu Durar katika swafa ya 11. Simtu Durar ni moja katika vitabu vinavyosomwa siku za Maulidi.
Fanuru hadha alhabib awwal makhluqin baraza fil alam wa minhu tafarra'a alwujud khalqan ba'da khalqin fima hadatha wa ma taqadam.
Anasema mwandishi wa kitabu hicho, anasema fanuru hadha alhabibi, nuru ya huyu mtume, awwalu makhluqin baraza fil alam, ndiyo kiumbe wa kwanza kuumbwa kuliko viumbe wote. Wa minhu, na kutokana na nuru yake, yani nuru ya mtume, tafarraa alwujudu, ndiyo viumbe vingine vikazalikana, khalqan ba'da khalqin, vizazi baada ya vizazi, fima hadatha wa ma taqadam, katika vizazi vilivyotangulia na vizazi vya sasa, vyote vinatokana na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha anajengea hoja kwa maneno yake haya.
Waqad akhraja Abdur Razzaq bisanadihi an Jabir ibn Abdillah al-Ansari qultu ya Rasul Allah bi abi wa ummi akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya' qala ya Jabir.
Anasema waqad akhraja Abdurrazzaq bisanadihi an Jabir, amepokea Abdurrazzaq katika sanadi yake kutoka kwa Jabir. Jabir sahaba. Qala Jabir asema, qultu, nilisema, ya Rasulullah bi abi wa ummi akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya. Wanasema huyu sahaba Jabir alimuuliza Mtume, ya Rasulullah akhbirni, naomba unieleze, an awwali shay'in, kitu cha kwanza, khalaqahu Allah, ambacho Allah alikiumba, kabla al-ashya, kabla ya vitu vyote.
Inna Allah khalaqa qabla al-ashya nura nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam min nuri.
Qala, Mtume akasema, ya Jabir, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa, aliumba, qabla al-ashya, kabla ya vitu vyote, nura nabiyika Muhammad, kitu cha kwanza alichokiumba ni nuru ya mtume wako Muhammad. Min nurihi, tena kamuumba kutokana na nuru yake. Yani Allah amekata nuru yake ndio akamuumba mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa itikadi ya maghurafi ni kuwa mtume kaumbwa na nuru, tena nuru yenyewe ni nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi ambayo wanaitegemea, wamechukua hiki kipande cha kwanza ndio wamekiweka kwenye kitabu chao kinachoitwa Simtu Durar, lakini hadithi ni ndefu sana. Hii hadithi inaendelea, Mtume anaendelea kusema, anamwambia Jabir, falamma arada Allahu an yakhluqa alkhalqa, pale Allah alipotaka kuumba viumbe, qasama dhalika nura, akaigawanya ile nuru arba'ata ajza, mafungu manne. Ile nuru ya mtume Allah amekata nuru yake, kisha akatengeneza nuru ya mtume. Katika ile nuru ya mtume akaigawanya sehemu nne, sehemu nne. Kisha fakhalaqa minal awwali, akaumba kwa kipande cha kwanza Alqalam, ile kalamu ambayo imeandika kadari zote, wanasema imeumbwa kwa nuru ya Mtume. Wa minathani, ile nuru ya Mtume baada ya kugawanywa vipande vinne, kipande cha pili allauha, ukaumbwa ule ubao ambao matendo yetu yote yameandikwa pale. Wa minathalith, halafu kipande cha tatu al-arsha, Allah akaamua kuumba ile arshi yake kwa nuru ya Mtume. Thumma qassama ar-rabi'a, kisha kile kipande cha nne akakigawanya tena arba'ata ajza, vifungu vinne. Fakhalaqa min al-awwali as-samawati, akaumba kwa kipande cha kwanza akaumba mbingu. Wa min athani, kipande cha pili akaumba ardhi. Wa min athalith, kipande cha tatu akaumba pepo na moto. Hadithi ni ndefu, ina zaidi ya karatasi mbili. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo wanavyoitakidi ndugu zetu wa Maulidi, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni nuru, kaumbwa na nuru, na viumbe vyote vinatokana na nuru ya Mtume. Kwa maana hata sisi pia hatujaumbwa na udongo sisi. Je, na Qur'ani tutaiambiaje? Huwa alladhi khalaqakum min turabi thumma min nutfa. Allah ametaja mchanga. Jamani, neno turabi kwa Kiarabu linajulikana, turabi mchanga. Na sisi tunaamini kuwa wa kwanza kuumbwa alikuwa ni Adam. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ulipita muda mrefu sana mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba Adam. Hata Ibilisi anajua Adam kaumbwa na udongo. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ibilisi amwambia Allah, mimi ni bora kuliko huyu, kwa sababu huyu umemuumba wewe kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Ndugu zangu Waislamu, itikadi hii si itikadi sahihi, kwa sababu inakwenda kinyume na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mwenye kitabu chake hicho Simtu Durar chasomwa, anaamini kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kaumbwa kutokana na nuru. Kisha akaendelea kusema,
وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث.
Waqad warada min hadithi Abi Huraira, na imekuja katika hadithi ya Abi Huraira annahu qala, amesema qala Rasulullahi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu awwala nabiyina wa akhirahum, kuntu awwala nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'thi. Kwa Mtume alisema kuwa mimi ndio nabii wa kwanza kuumbwa na mimi ndio wa mwisho kutumwa. Haya maneno ya kwamba yeye ndio wa kwanza kuumbwa si kweli. Hizi hadithi ndugu zangu, usije ukasoma kitabu ukaona mbona imeandikwa kwenye kitabu, kwa hiyo aliyoandika hajui. Mwanachuoni Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu Al-Mizani asema maulama wa zamani ilikuwa wanaponukuu hadithi wao wanakuambia sisi lengo letu au dhamana tunayoibeba ni kuwa tutataja aliyetusimulia hii hadithi. Wajibu wako wewe uende ukatafute, je, huyu aliyesimulia hadithi ni mkweli? Kwa sababu kuna watu walizuka baada ya Mtume wakawa wanaeleza maneno ambayo Mtume hakuyasema. Hadithi hizo Zinaitwa ni hadithi maudhu, hadithi za kuundwa, hadithi za uongo ndani ya vitabu hivi vya maulidi. Sasa tunapowaambia ndugu zetu wa maulidi, jamani, haya maneno si kweli, mtu bwana, kwa hiyo aliandika hajui. Huyu kama anajua kama hajui, wallahu aalam. Sisi kazi yetu ni kubainisha hayo aliyoyaandika, kwa sababu asije mtu akasoma akaitakidi kumbe mtume kaumbwa na nuru, na akisoma Qur'ani twaambiwa tumeumbwa na udongo. Sasa aamini hadithi, aamini Qur'ani? Na Qur'ani haipingani na hadithi, wala hadithi hazipingani na Qur'ani. Qur'ani inabainishwa na hadithi. Sasa leo vipi hadithi iende kinyume na Qur'ani? Hizi hadithi ni za uongo, zipo kwenye vitabu vya watu wa maulidi, na hata kwenye kitabu kile kitabu cha Barzanji huwa kina vitabu mbalimbali. Kitabu cha kwanza kabisa kinaitwa Sharaful Anam. Huyu mwenye kitabu Sharaful Anam yeye anasema fajamiul anbiyai, manabii wote, Nabii Adam, Nabii Nuhi, Nabii nani, wote hawa khuliqu min nuri Muhammadin, wote wameumbwa kutokana na nuru ya Mtume. Wote wameumbwa kutokana na nuru ya Mtume. Anaungana mkono na mwenzake aliandika kitabu Simtudurar aliyesema kwamba mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni Mtume na kaumbwa kutokana na nuru, kisha hiyo nuru ya Mtume ndiyo viumbe vyote vikaumbwa kutokana na nuru yake. Kwa hiyo sisi pia ni nuru, tumeumbwa kutokana na nuru ya Mtume kwa mujibu wa maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, msione watu wakawa wanang'ang'ana kuwakemea ahlul bidah. Alimamu Shafi'i rahimahullah anasema huu ughurafi huko kwenye bid'a, kwenye usufi, anasema mtu ambaye atajiingiza kwenye ughurafi huyo hana anachopata zaidi ya kupata uenda wazimu. Na hata kuna mmoja katika mashekhe wa Sudani aliulizwa akaambiwa, madha istafatta fi sufia, wewe umepata faida gani kipindi ulikuwa ghurafi? Akasema mastafatu illa alkadhib, faida niliyoipata ni uongo tu. Kule twasoma uongo, hadithi tunazosomeshwa ni za uongo, habari tunazopewa ni za uongo, na watu hawataki kuelezwa. Yako mambo mengi tu ambayo yameelezwa. Leo Muislamu aitakidi kuwa mtume kaumbwa na nuru ya Allah. Kama kaumbwa na nuru ya Allah, basi na yeye si atakuwa na sehemu katika uungu. Kisha na sisi tumeumbwa kutokana na ile nuru ya mtume. Mbingu imeumbwa kwa nuru ya mtume, ardhi imeumbwa kwa nuru ya mtume. Ya subhanallah, hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema awwalu shay'in khalaqahu Allahu huwa alqalam, kitu cha kwanza Allah kukiumba ilikuwa ni kalamu. Licha ya kuwa kuna khilafu kwa ulama kati ya kalamu na arshi, kipi cha kwanza kutangulia? Lakini wengi wamekwenda na kalamu. Allah akaiambia kalamu, uktub, andika. Kalamu ikasema madha aktub, niandike nini? Allah akaiambia kalamu, uktub ma huwa kainun ila yaumi alqiyama, andika yale yote yatakayokuwa mpaka siku ya Kiyama. Ndio kalamu ikaandika. Leo tuambiwa awwalu shay'in khalaqahu Allahu huwa an-nuru al-muda'u fi hadhihi sura, nuru ya kwanza kuumbwa ni nuru, au kitu cha kwanza kuumbwa ni nuru ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na itikadi hii kama nilivyosema mwanzo ni itikadi pia ya Mashia. Kwenye kitabu chao Maani al-Akhbari, Mashia pia wameeleza kuwa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema khuliqtu ana wa aliyun min nuri. Hizi hadithi zote ni za uongo. Mashia wanasema Mtume asema khuliqtu ana, nimeumbwa mimi, wa aliyun, na Ali, Min nurin, kutokana na nuru ya Allah. Wa kunna ala yamin.